Asubuhi ya leo najaribu kufundisha kipengele kidogo na kuongoza kwenye maombi kinaitwa kujiombea mwenyewe au kuombea nafsi yangu mwenyewe. Nasema hivi, kujiombea haimaanishi wewe hawajali wengine. No. Kujiombea haimaanishi hauna mahitaji ya watu wengine. Ila katika maisha tunayoishi, hasa watu wenye majukumu au ambao ni viongozi juu ya watu, hata kama sio kiongozi lakini wewe una jamaa na marafiki, tunajikuta tuna ile huruma ya kimungu ambao Mungu ametumba nayo kwa asili ya kuwasaidia wengine na kuwajali wengine, lakini tunajisahau. Nikasema hivi, hata kama ni mwezi mzima umesaidia wengine, umeombea wengine, umewashuhudia waje kanisani, umewasaidia wengine nauli waje kanisani, hayo ni mambo mema ya adili unatakiwa yafanye. Lakini chagua siku hata hii useme I'm fasting, iwe ni masaa 12 au 24 hours, haumtaji mtu yoyote, unajiwakilisha wewe kwa Mungu peke yako. Haumtaji mwanao, haumtaji mume, haumtaji mke, haumtaji rafiki yako, inakuwepo siku special kwako. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu jifunze kujizoesha kukaa mbele za Mungu. Kwa sababu katika maandiko kuna siku ambao wewe na Mungu mtasimama, hautamtaja rafiki. That day hautamtaja mtu yoyote, ni wewe na Mungu. So jizoeshe tangu mapema kuwa unaenda mbele za Mungu. Lakini nikatoa precaution kwamba pamoja na hayo yote usijizoeshe sasa ukawa unajiombea wewe tu sasa. Usifanye hivyo. Lakini iwepo siku ambao unajiweka mbele za Mungu wewe kama wewe. Unanisikia? Unasikia ninachokisema? Iwepo siku ambapo unajiweka mbele za Mungu wewe mwenyewe kwamba oh, no, no, no. Leo natakiwa nijiombee. Na nikasema muwe wanyenyekevu. Unapoenda mbele za Mungu unaweza kumficha mtu yoyote. Jiweke wazi. Sasa kama Mungu hawezi kukusaidia, anataka nani akusaidie? Huwa naambia watu msimkimbie Mungu ila mkimbilie Mungu. Mwambie na mwenzio hivyo. Usimkimbie Mungu ila mkimbilie Mungu. Kwa sababu ujiulize, hata kama utamkimbia Mungu, yeye ndo final. Unanielewa? So kujiombea, nikatoa mfano. Yesu alituonyesha mpango wa maombi ulivyo. Wakawa wanamlilia pale msalabani. Na watu wa mwisho waliosimama pale alikuwa ni Mariamu, mamake Yesu, pamoja na nani? Na mwanafunzi anaitwa nani? Yohana, John. Wakati wamesimama wanalia, Yesu akawapa jibu, hey, msinililie. Jilieni nafsi zenu na watoto wenu. Before hujaenda kwa watoto, before unaanzia nafsi yako. Nikawapa mfano mwingine nikasema hivi, Mtume Paulo mwenyewe alihubiri Injili kila sehemu. Najua kabisa Paulo alivyohubiri. Lakini Paulo akafika sehemu akasema, nisije nikawahubiri wengine, mimi nikafanyaje? Nikakataliwa. Kumbe kuna kukataliwa. Unawapa faida wengine, wewe unafanyaje? Ifike sehemu za no, no, no. Anza kujichunguza wewe na Mungu. Na unapokuwa unafanya maombi, imba hata zile nyimbo, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, imba, imba wote. Chunguza Baba, unichunguze. Now, so hii ni wakati ambapo unaendaga mbele za Mungu wewe kama wewe. Unanielewa? Na nikasema katika ombi tulioanza nalo, unapoenda mbele za Mungu, kitu cha kwanza usiombee kitu chochote. Anza kuangalia wapi hauko sawa na Mungu wewe. Unajua problem tulionayo sasa hivi ni kutafuta nani. Mimi nilikuwa naongea jana, waliokuwepo jana, unapata muda gani wa Mungu kwa sababu wewe bado unayo majitu kibao. I mean, unapata muda gani wa mtu mwingine? Jizoeshe kujitengeneza nafsi yako. Ndio maana mtu mmoja anaitwa, niwaongezee mfano mwingine, anaitwa Joshua. Nani? Aliona Wayahudi wanaanza kuabudu miungu. Unajua alichokisema? Akisema, je, mnataka muabudu Mungu yupi? Mungu wa baba zetu au miungu ya Waamori mlioikuta kando ya mto? Akasema mimi na kinachoanza ni nini? Mwambie mwenzako, it begins with you. Hata maandiko mengine niongeze, Biblia inasema hivi, kahubirini Injili, anzieni Yerusalemu. Yerusalemu maana yake ni kini. Kama mjui maana Sayuni, neno Sayuni au Zion, kama uko hujui neno maana ya Sayuni au Zion, maanake ni center au mahali pakati. Na ndio maana dunia ikipimwa hii kijiografia, center ya dunia yote iko Yerusalemu. Center ya dunia nzima hii kama uko juu geographically iko Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa inaitwaje zamani? Zion. So Yesu anasema anza kuhubiri wapi? Zion. Hapa. Hapa ndo Zion. Ndo ende kwa watu wengine. Now, Biblia inasema kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa moyo. Magonjwa ya moyo, hebu iandike. Nataka tukisimama tunaenda kuomba kwa nguvu, Bwana Yesu atuponye na magonjwa ya moyo. Ugonjwa wa moyo sio ugonjwa wa moyo kama BP. No. Au moyo umepanuka, sizungumzii moyo huo. Ingekaa vizuri ungesema ugonjwa wa nafsi. Kwa sababu katika Kiswahili moyo wanachanganya, lakini ni nafsi. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yeremia, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha. Sasa tunajifunza kuna tabia za moyo pale. Kwanza kuna moyo unadanganya, lakini pia ndani ya moyo huwa kuna ugonjwa. Sasa tudili na hii ugonjwa. Wangapi mnanisikia asubuhi ya leo? Piga kelele, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa nafsi, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa nafsi. So huwa kuna ugonjwa wa moyo au ugonjwa wa nafsi. Kwa haraka haraka, magonjwa ya moyo ni yapi? Au magonjwa ya nafsi ni yapi? Moja wapo ugonjwa wa moyo ni kinyongo. Kinyongo hakikai sehemu yoyote, kinakaa kwenye moyo. Ukiwa na kinyongo una ugonjwa wa moyo, ni ugonjwa. Usio kusema mimi kwa kinyongo niko vizuri sana. No, huo ni ugonjwa, usijisifie. Ugonjwa wa moyo wa pili ni wivu au husuda. Wivu unaozungumza hapa ni ile hali ambayo hutaki wengine wafanikiwe, unaumia. Husuda, kijicho ni ugonjwa wa moyo. Na haya magonjwa yanakaaga ndani ya mtu yametulia. Ugonjwa wa moyo mwingine, uchungu. Mungu mwenyewe anajua uchungu unaharibu nafsi. Ndio maana akasema kitabu kile cha Efeso, jua lisichwe ukiwa bado una uchungu ndani yako. Na kuna uchungu wa aina mbili. Uchungu wa kwanza ni uchungu ambao unakuwa una jambo baya kwa mtu, yaani uchungu wa kunuia baya, ambao kwa lugha nyingine uchungu unaitwa ghadhabu. Yaani umebeba kitu, unaweza kutembea hapo unataka kumuua mtu, umeweka, unatafuta target. Mtu anaanza kutembea anataka kumpiga mtu mwezi mzima, unaitwa uchungu, ana uchungu. Lakini kuna uchungu mwingine huwa sio uchungu wa kutenda, ila ni uchungu unaokutenda wewe sasa. Yaani unateketea kwa maumivu. Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu, ndio maana unaona kuna maneno yametenganishwa pale. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kinywani kwenu, pamoja na kila ubaya kila namna. Now, so uchungu, kuna uchungu, sio kama amenielewa. Kuna mtu mwingine anakuwa na uchungu wa kutenda jambo baya, mwingine ana uchungu unaomteketeza. Haya yanaitwa magonjwa ya moyo. Sasa haya mambo ambayo yanauharibu moyo ndani, mwisho yanapelekea nini? Yanapelekea mauti. Ukienda katika Yeremia, kama mtatokea andiko, pia sema moyo wa mdanganyifu kwa vyote, tena una ugonjwa wa kufisha, which means mwisho wa siku ule ugonjwa unaleta nini? Mauti. Sasa this is the thing you have to be praying for yourself. Sio unakosa wapi? Nataka kuomba kisi sijui niombee nini. Wewe. Angalia Yeremia, moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? So mwisho wa magonjwa yale inakuletea mauti. Inaweza kuwa ni mauti ya kiroho au mauti ya kimwili. Kwa mfano, magonjwa kama BP yanatokana na hivi vitu nilivyovitaja. Sometimes vidonda vya tumbo vinatokana na mambo. Mtu anakaa na jambo miaka 4. So mauti inatengenezwaga kupitia ugonjwa wa moyo. Sio kila mauti inatokana na hiyo, lakini kuna mauti inatokana na ugonjwa wa moyo. Sasa kwa sababu nimesema sio seminar, nawapa tu ili mjue cha kuombea. Simama tushughulike na haya magonjwa. Inua mikono miwili juu. Sema, Bwana Yesu, imeandikwa katika Yeremia, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena huo moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Jibu ni kwamba wewe Mungu unaujua moyo. Nichunguze ndani yangu kila ugonjwa unaosababisha kunifisha kiroho na hata kuniandalia mauti ya kimwili, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hapa uwe mkweli wa nafsi yako, you know, katika vitu nilivyotaja kwamba no, huu ni ugonjwa. Huu ugonjwa ninao.
Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba uniponye na huu ugonjwa, kwa sababu nikiulea mwisho wake ni nini? Mauti. Sema kwa sauti, E Baba, katika jina la Yesu, niponye na ugonjwa, maana mwisho wa ugonjwa, mwisho wa uchungu, mwisho wa kinyongo, mwisho wa wivu, mwisho wa husuda, mwisho wa ghadhabu ni kunifisha kwa jina la Yesu. Ndio maana mambo yakinipata kiroho nashuka, sijisikii kuomba, sijisikii mpenyo, kumbe ni ugonjwa. Sasa kwa jina la Yesu, Mungu nisaidie, niponye na ugonjwa. Omba, omba, muombe Mungu. Iombee nafsi yako, usimwombee mtu mwingine. Shughulika na nafsi yako, shughulika na nafsi yako.
Yesope edema asakataya. Bwana Yesu, iponye nafsi yangu, iponye nafsi yangu asubuhi ya leo, ili nisiangamie, ili nisiangamie, ili mauti yasinikute. Ninaomba uniponye, ninaomba uniponye kila uchungu ulio ndani yangu, kila uchungu ulio ndani yangu, kila maumivu yaliyo ndani yangu. Oh, ya makasaka ya ere baba yama edoma ya kaseketelema zentekedema kalamanda para edegedema akalamange karemanga karamanda kasoko. Kuna watu nimewaweka kwenye moyo wangu, kuna watu nimeweka kwenye moyo wangu, kumbe najiandalia mauti, kumbe najiandalia mauti. Bwana Yesu, ninaomba asubuhi ya leo uiponye nafsi yangu, uiponye nafsi yangu, uiponye nafsi yangu na magonjwa yoyote yanayotokana na kuweka vitu kwenye moyo wangu. Uniponye nafsi yangu, uniponye nafsi yangu na kila matokeo ya uharibifu yanayotokana na mimi kuweka uchungu ndani yangu. Kola mayaka, ninaomba uniponye, naomba uniponye.
Flash kila uchafu unaoniletea magonjwa. Ondoa kila uvimbe ndani ya moyo wangu.
Ondoa kila uvimbe ndani ya moyo wangu.
Sema kwa nguvu, ondoa kila uvimbe ndani ya moyo wangu.
Ondoa kila uvimbe ndani ya moyo wangu.
Baba, nigange na kila kidonda, safisha kila usaha uletao uchungu ndani yangu, toka kwa jina la Yesu.
Baba,
Hebu safisha, safisha, safisha. Pray. Safisha kila uchafu. Unafahamu kama ungekuwa unaumwa kidonda, vitu gani vinakuwemo ndani? Kuna vitu vinatakiwa vitumbuliwe. Mwambie Mungu, iwe ni kwa njia kunitumbua, iwe ni kwa njia kusafisha, iwe ni kwa njia kukata, operation gani utaifanya ndani ya moyo wangu? Wewe wajua Bwana, nifanyie operation ya kila ugonjwa ndani yangu, operation ya kila ugonjwa ndani ya nafsi. Pray, pray, pray. Hii ni nafsi yako, na kukumbusha, hii ni nafsi yako, haumwombei mtu. Hii ni nafsi yako. Karabasakato. Pray.
Shaka pakayama. Bwana Yesu, asubuhi ya leo safisha kila uchafu, safisha kila uchafu ulio ndani ya moyo wangu, ulio ndani ya nafsi yangu. Safisha kila uchafu, safisha kila uchafu. Ondoa majipu, ondoa vidonda vya aina yoyote, vidonda vya aina yoyote.
Fanya operation Bwana, fanya operation Jehovah, fanya operate my heart right now in the name of Jesus. Omba operation maalum kwa ajili ya moyo wako. Omba Mungu afanye surgery mwenyewe, aondoe visivyofaa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yaliyokaa humo ndani kwa jina la Yesu yanarundikana mwingine na mwingine, yatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Mpaka ujisikie mwepesi, mpaka ujihisi mwepesi. Omba, omba, kila mtu aweke mikono yake mahali pamoja. Nataka uombe bado. Jipende mwenyewe. Kama ujipendi, unasubiri nani akupende? Kama ujipendi wewe, nani akupende? Jizoeshe kujikubali, jizoeshe kujipenda, jizoeshe kujisaidia, jizoeshe kujiombea nafsi yako mwenyewe. Somebody pray, somebody pray. Shalom.
Pray, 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 pray. Oh Lord, operate me. Shekete prakaseketia. Operate every debt in my heart in the mighty name of Jesus. Jipete prahata. Jelida hasiketia. Ripo seketia. Oh Lord, operate me in the mighty name of Jesus. Shakita Ripo sokotia. Raka seketia. Clean my heart, oh Lord. Operate me in the mighty name of Jesus. Jalita zeketete. Jaraka sikata. Ribo sakia. Raka sekete. Jakata. Rito poko sekete. Richa kokopohosa.
Sema kwa jina la Yesu, kila yoyote Niliyembeba ndani ya nafsi yangu miaka na miaka, miezi na miezi, masiku na masiku, mtu mmoja baada ya mwingine, namtoa ndani ya nafsi yangu.
Jalita.
Kila mtu niliyembeba kwa uchungu, kwa kilichonifanyia, alichoniongopea, alichonisingizia, alichonifanyia, alichonidanganya, namtoa ndani ya nafsi yangu. Toa watu wote hao, toa, toa, toa. Pray, toa, omba na utoe. Somebody, shughulikia moyo wako. Haya ni maisha yako. Toa, toa. Usibebe watu, usibebe mtu, usibebe mtu. Unajiharibu, unajiharibu. Ndio maana wewe ni mzito, ndio maana unahisi uzito kwa kila kitu. Uzito wa kuomba, uzito wa neno, uzito wa ibada, uzito wa kutoa, uzito wa kila kitu, uzito wa kuabudu. Umebeba watu. Beba Yesu peke yake, usimbebe mtu. Beba Yesu peke yake, usiwabebe watu. Yesu akasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Jitieni nira yangu, maana mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa jina Yesu. Beba Yesu, beba Yesu, sio watu. Toa tu, toa, toa, toa nao.
Jokopakata, reketetete, jokotoprakashekete. I flush them out. I flush them out. I flush them out. Japrakasika, Joluto, Jatatata, Rakasuko prahatake, Jariprohoshaka, Rakasuko praha, Jatakata, Jotoprakasikoto, Jorite prekete, Jarako sokota. I flush them out. I flush them out.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Watu wa Mungu waseme amen.